Ambayo ni anatia huruma, basi I can say ni leo kwa sababu moja tu. Leo ni siku ambayo tumepoteza watu wawili ambao ni very important. Yani inabidi tuseme tu it is what it is, simple like that, bila kuongezea kitu chochote. Leo tumepoteza moja kati ya rappers ambao walikuwa wanatengeneza kundi la Migos, moja kati ya makundi ambayo ametengeneza hela nyingi sana kwenye hip hop, lakini mpaka sasa hivi ukizungumzia tamaduni ya hip hop huwezi kuwaacha Migos, jinsi ambavyo wana influence muziki, wana influence trap, wana influence drill sasa hivi, na wamefanya kazi kubwa sana. I don't want to talk about that, lakini I want to talk about rapper TakeOff ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wanaunda kundi hilo, na kwa bahati mbaya leo mapema sana tukapata taarifa kwamba ametangulia mbele za haki, na sababu kubwa za kutangulia mbele za haki ilikuwa tu ni outings, vijana wametoka kwenda kupiga story na nini, kucheza kamali, mambo yakatokea, watu wakawa gun down. Kwa bahati mbaya TakeOff akawa ameshutiwa. Mpaka sasa hivi taarifa ambayo imetoka ni taarifa moja tu ambayo imetoka kwa askari ambaye alikuwa amefika pale mara ya kwanza kabisa, ambaye jina lake anaenda kwa jina la Ari Wilkins, ambaye anatokea kwenye kituo cha polisi cha Houston Police Department, ndio alikuwa anafanyia kazi huko. So taarifa pekee ambayo alitoa alisema kwamba kulikuwa kuna ugomvi na wakaanza kushutiana na nini, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuzungumza chochote. Na unajua kwa system za Marekani wenzetu, no snitching. Yani hata kama kuna watu waliona, ni wachache sana ambao watakuwa na nguvu ya kuizungumzia hiyo issue. So if you are a Migos fan, I believe leo sio siku nzuri kabisa kwako, na kama unapenda hip hop, naamini kabisa sio siku nzuri kwako. Yani I know. Lakini pia kama unapenda muziki kutokea Afrika, basi najua unamjua Davido, naye amepotelewa na mtoto wake wa kiume leo. So for some reason it's not a very good day, lakini we celebrate it simple like that on The Cruise EastAfricaRadio. Make sure unatusikiliza mpaka baadaye sana, mpaka saa 6 usiku tutakuwepo humu ndani. Na leo kama umepita kwenye page yangu ya Instagram, I believe umeona nini ambacho kinaenda ku happen. Muda si mrefu tunaingia kwenye The Cruise na mwenye traki zake yuko hapa anatamani kutuburudisha na Cruise, lakini pia stories ni nyingi sana ambazo zipo kwa ajili yako, so make sure unaendelea kusikiliza. By the way, moja kati ya traki zangu pendwa kutokea kwa Migos ni hapa, Hardcore and Wealthy. Enjoy.